Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo, na kuwa hapo hapo ndio moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutusapoti zaidi. Sasa vyama vya CHADEMA na ACT Wazalendo vimeibana serikali vikitaka hatua kuchukuliwa kushughulikia na kukomesha vitendo vya utekaji au watu kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe amesema iwapo hakuna hatua zitakazochukuliwa dhidi ya wakuu wa taasisi zinazosimamia ulinzi na usalama wa raia, wafuasi na wanachama wa chama hicho wataingia barabarani kuanzia Septemba 23, 2024 kudai haki za watu hao waliopotezwa. Mbowe amesema hayo siku ya Jumatano Septemba 11, 2024 jijini Dar es Salaam alipohutubia viongozi wa chama hicho kwa Dar es Salaam na Pwani juu ya maazimio ya vikao vilivyofanyika. Amesema katika vikao hivyo wamekubaliana kuipa serikali muda hadi Septemba 21 ieleze walipo wanachama wake waliopotea au iwakabidhi wakiwa wafu. Amesema hadi siku hiyo waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni, mkuu wa jeshi la polisi Camillus Wambura na mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa wawe wamewajibika kwa kujiuzuru. Amewataka viongozi wa CHADEMA mikoa yote nchini kwa siku ya tarehe siku 12 kuanzia leo Septemba 11 waanze kujipanga kwa safari ya Dar es Salaam. Tutakutana Dar kwa utaratibu ambao tutapeana. Maazimio ya vikao. Mbowe amesema vikao vimeazimia kuitisha kikao cha kamati kuu maalum Septemba 16 na 17, 2024 kujadili suala la utekaji, mauaji na kupoteza kwa viongozi. Dhamira ni kuhakikisha yote yanayoamliwa katika kikao hicho yapate uhalali wa kikatiba, kanuni na kiutendaji. Tunatambua uwepo wa Watanzania wengi waliotekwa na vikao vimesema lazima jambo hili lifike mwisho, kwa sababu wao wamekataa kufika mwisho. Sisi tunawalazimisha walifikishe mwisho. Tume ya kimataifa. Katika mkutano huo, Mbowe amesema badala ya kuundwa kwa tume ya kijaji hitaji lao ni taasisi za kimataifa ndizo zichunguze matukio ya utekaji na mauaji nchini. Uamuzi huo unatokana na kile kinachoeleza hawana imani kuwa tume ya kijaji katika mazingira yaliyopo inaweza kuleta matokeo yanayotarajiwa. Awali, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Antipas Lissu amesema mkutano huo unahusisha kuelezana mambo magumu. Ni wakati sasa wa kuelezana mambo magumu kwa sababu tunapeleka mahali ambapo tusipofanya maamuzi magumu kuhusu hali yetu kama chama, kama wanachama na kama wananchi, mambo yetu yatakuwa mabaya zaidi. ACT Wazalendo na wao pia wakatoa kauli hii. Kwa upande wake, chama cha ACT Wazalendo kimetaja hatua nne zinazopaswa kuchukuliwa na serikali, ikiwemo kushughulikia mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai kuhusu utendaji kazi wa jeshi la polisi ili kukomesha vitendo vya utekaji au watu kupotea katika mazingira tatanishi. Mbali na hilo, imemtaka Rais Samia Suluhu Hassan kuwafuta kazi Masauni na IGP Wambura, ikidai wameshindwa kutimiza majukumu yao ya kusimamia usalama wa raia. Kauli hiyo imetolewa na makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Bara Isihaka Mchinjita alipohutubia mkutano wa hadhara eneo la Mbagala Kizuiani wilayani Temeke, ikiwa ni sehemu ya kwanza ya ziara yake ya siku 10 katika mikoa ya Dar es Salaam na Morogoro. Viongozi wa chama hicho wameanza ziara ya awamu ya pili ya siku 21 kutembelea mikoa 22 kuimarisha chama hicho. Mchinjita amesema hatua nyingine ni serikali kupeleka upya bungeni mswada wa sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 2023 ili kufanyiwa marekebisho baadhi ya vipengele, akidai si rafiki. Tanzania ina historia ya kuwa na amani na utulivu, lakini sasa hivi inaingia doa kutokana na vitendo vya utekaji. Hivyo Rais Samia ana wajibu wa kukomesha vitendo hivi kwa kuyafanyia kazi mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai ili kurejesha imani ya wananchi kwa jeshi la polisi. Hatupaswi kuendelea na haki na hali hii. Maisha ya Watanzania yamejawa hofu na mashaka kiasi kwamba ndugu yao akiondoka ghafla hawajui kama atarudi au la.
Tumtake Masauni ajiuzuru mwenyewe, akishindwa Rais Samia amfute kazi kwa kushindwa kusimamia usalama wa wananchi. Pia ametaka Rais Samia kumfuta kazi IGP Wambura kutokana na vitendo vya utekaji likiwemo tukio la mjumbe wa sekretarieti ya chama cha CHADEMA Ali Kibao aliyetekwa Septemba 6, 2024 maeneo ya Tegeta Kibo Complex kwa kushushwa kwenye basi alipokuwa akielekea mkoani Tanga, na Septemba 7 mwili wake kukutwa Ununio ukiwa umeuawa. Mchinjita amesema tukio la Kibao halileti taswira nzuri ndani ya taifa, akisisitiza linazidisha hofu na mashaka kwa Watanzania wakiwemo wakosoaji ambao hawajui kesho yao itakuwaje. Akihutubia mkutano hadhara uliofanyika Kibaha mkoani Pwani, kiongozi wa ACT Wazalendo Dorothy Semu amesema hali ya utekaji inaleta hofu na kuzua maswala kwa jamii, ingawa Rais Samia ameagiza uchunguzi ufanyike. Sisi wanasiasa tunahitaji majibu ya Rais Samia, alete majibu ya uchunguzi kwa sababu Watanzania wanastahili kuishi bila hofu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho vyama vingi vya siasa vimekuwa vikiendelea kupigia kelele namna ambavyo masakata haya yamekuwa yakiibuliwa kila siku na namna ambavyo watu pia wamekuwa wakionekana wamekuwa wakiendelea kutekwa na kupotea katika mazingira ya kutatanisha, licha ya kwamba tumeona namna gani ambavyo baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, hususan kuna upande wa baraza la Bavicha, baraza la vijana huko, moja kati ya mwenyekiti wa chama hicho kwa upande wa Temeke kule wilaya Temeke aliweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha, na bado Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kinaendelea kupigia kelele kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea hapa katikati na kusema kwamba wanahitaji kuweza kuona huyu Soka na wenzake wanaweza kupatikana. Lakini pia tumeona Kombo ambaye ni moja kati ya kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kule Tanga, pia na yeye hajaweza kupatikana mpaka siku ya leo, licha kwamba jeshi la polisi limesema sasa linamshikilia kwa tuhuma mbalimbali ambazo wao kama jeshi la polisi wanazihitaji kuweza kuona wanamfikisha mahakamani. Na mtu mwingine ni pamoja na Shadrack Chaula. Huyu ni moja kati ya vijana ambao walikuwa wamechoma picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadaye kushikiliwa na jeshi la polisi na kufikishwa mahakamani na mahakama ikaamuru afungwe miaka 2 gerezani au watoe faini ya shilingi milioni 5,600,000, na baadaye watu wakawa wameweza kuchangia hiyo fedha na hatimaye wakaweza kumtoa. Lakini baada ya wiki kama mbili hivi kuweza kupita, Shadrack Chaula akawa amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa mengi sana, kila mmoja amekuwa akiendelea kupigia kelele masakata haya ya kupotea kwa baadhi ya viongozi, lakini pia na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, lakini pia na wananchi ambao wamekuwa wakiweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.